Ebana video. Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya series ambayo watu wengi wanaifuatilia sana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana Afrika Mashariki na Kati, ni series ya Dunia. Moja ya series bora sana. Lakini jambo ambalo watu wengi wameweza kulipigia kelele katika series ya Dunia ni moja ya mwigizaji anayefahamika kwa jina la Matilda kuondoshwa katika series ya Dunia na kumleta mtu mwingine ambaye akawa ndio mbadala wa Matilda. Sasa basi, maneno yamekuwa ni mengi sana. Lakini huyu Matilda mpya pamoja, kwa maana Baba Asma Mabichwa, wao wameamua kuwajibu mashabiki kwa njia hii. Wamewajibu mashabiki kwa njia gani? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, director wa series ama tamthilia ya Dunia, Baba Asma, alichokifanya yeye kuamua kuwajibu wale mashabiki ambao wamekuwa wakitoa maneno ya matusi katika comments. Alichokifanya yeye ni kuendelea kushikilia msimamo wake ule ule kwamba tumeshabadilisha mtu, hakuna mabadiliko mengine yoyote yale. Huyu ndio Matilda mpya, watu inabidi tu wamzoee. Na huyu Matilda mpya hajazungumza chochote. Yeye kaamua kupiga moyo konde na kuendelea kufanya zake kazi. Ameamua kuwaacha watu wazungumze kile ambacho wao wanaona ni bora. Yeye yuko busy kwa ajili ya kufanya kazi ili mambo mengine yaendelee. Hii ndio tekniki kubwa ambayo wameitumia waendeshaji wa series ya Dunia, kwamba hatuwajibu lakini tunaendelea kufanya kazi kama kawaida. Hivyo kwa wale ambao watatukana, basi mwisho wa siku wataacha tu, sababu kazi zitaendelea kutoka kama kawaida. Na kama ambavyo nafahamu kwamba mabadiliko huwa yanahitaga shida, lakini baada ya muda mchache yale mabadiliko watu watayapokea. Hivyo kwa sasa ni yale tu mabadiliko watu hawajazoea, lakini baadaye watayazoea na watayapokea. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndio akili kubwa ambayo wameifanya hawa waendeshaji wa series ya Dunia. Wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.